Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Aprili 2. Somo lisemalo Tumaini kwa wasio na tumaini. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Isaya 55 mstari wa 7 na 8. Ni mawazo yako kwamba makosa na maovu yako yamekuwa mabaya mno kiasi kwamba Bwana hawezi kuyathamini maombi yako na akakubariki na kukuokoa. Kadiri unavyomsogelea Yesu karibu zaidi, ndivyo utakavyojiona kuwa mwenye hatia zaidi. Kwa maana macho yataona kwa uwazi zaidi na dosari zako zitaonekana kwa upana na kutofautiana sana na asili yake kamilifu. Lakini usivunjike moyo. Huu ni ushahidi kwamba udanganyifu wa shetani umepoteza uwezo wake, kwamba mvuto uishao wa Roho wa Mungu unakuamsha na kisha kutozingatia na kutojali kwako vinatoweka. Hakuna upendo wa kina wa Yesu unaoweza kukaa ndani ya moyo ambao hauoni na kutambua dhambi yake wenyewe. Nafsi inayobadilishwa kwa neema itavutiwa na tabia yake takatifu. Lakini ikiwa hatuoni ulemavu wetu wenyewe wa kimaadili, ni ushahidi usio na shaka kwamba hatujapata kuona uzuri na ukamilifu wa Kristo. Kadiri tunavyopungua kuona kustahili ndani yetu wenyewe, ndivyo tutakavyoona kustahili zaidi kwa usafi na uzuri usio na kikomo wa Mwokozi wetu. Mtazamo wa hali yetu wenyewe ya dhambi utatusukuma kwa yeye awezaye kusamehe. Mungu ashughuliki nasi kama vile wanadamu wenye ukomo wanavyoshughulika na wanadamu wenzao. Mawazo yake ni mawazo ya rehema, upendo na huruma kuu. Naye atamsamehe kabisa. Anasema, nimeyafuta makosa yako kama wingu zito. Tazameni juu, ninyi mnaosumbuka, mnaojaribiwa na kukatishwa tamaa, tazameni juu. Ni salama daima kutazama juu. Ni kosa kubwa kutazama chini. Mkitazama chini, dunia upepesuka na kusukasuka chini yenu. Hakuna kitu cha kutumainiwa. Lakini mbingu juu yenu ni tulivu na thabiti, na kunapatikana msaada wa Mungu kwa kila mkwezi. Mkono wa Mungu upita vizuizi vyote angani ili kuishika mikono yenu katika mshiko wake imara. Msaidizi mwenza wa yote yu karibu ili kuwabariki, kuwainua na kuwatia moyo wakosefu na wenye dhambi wakuu, ikiwa watamtazama yeye kwa imani. Lakini ni lazima mwenye dhambi aangalie juu. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Tumaini kwa Wasio na Tumaini. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri uliotupatia. Asante kufanyika tumaini kwa wasio na tumaini. Tunaomba ili neno tuliishi ndani yetu. Tunaomba yote kwa jina mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi